Yes, kwa hiyo nilivyotoka kwenye sabuni nikawa kutokana na ile biashara yangu, kuna anko mmoja akawa amenipa mimi mtaji, ameniongezea mtaji, akanambia acha hii kazi, otherwise fanya wewe kama wewe. Of course nikawa nimeshajua chimbo la wale watu, kwa sababu ile ofisi iliniamini sana, umeona utendaji wangu wa kazi. Yani mimi nisipokuja ofisini naona kama yani wanaona kama yani bora tu ofisi ifungwe.
Ifungwe
Yeah. Kwa hiyo nikajua lile chimbo lao, nilivyojua chimbo lao nikaenda na mimi kuanza kununua mwenyewe mzigo.
sabuni zako mwenyewe, yes,
Ehe. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwangu. Kwa hiyo nikawa napata hela kuliko.
kuliko wale
Kwa hiyo nikawa nimezikusanya pesa, kaniambia basi stop kufanya hivyo, nikuongezee mtaji. Nataka kufanya nini? Nikasema mimi hapa dream yangu ni kuwa na photo nini machines yani kipindi hicho wanafunzi nini he.
machine, yes, photocopy nini, kutoa picha, yeah.
Basi nakwambia hata sio printer, ilikuwa ni makaratasi tu, yani ile sijui barua sijui umechapisha sijui nini na nini. Nikaenda nikatega pale Mwenge, natega pale Mwenge kibanda tu, yani kibanda cha kibanda kibanda yani cha unaingia hivi ukisimama kwa ndani ndio umesimama, yeah.
Azini kidogo sana cha mtu mmoja wawili, shughuli imeisha.
Basi nikapata mashine ile, nikapata kompyuta ile yenye chogo nyuma. Yes, nikawa nafanya pale, kwa hiyo nikawa famous sana. Yani nikawa naziokota kinyama zile hela, nikawa naziokota sana. Kokota, basi nikafungua ile ofisi, ikafungua saluni ya kike. Kwa hiyo mtaani kwangu pale, pale pale Kijitonyama, kukawa kuna mtaa, kwa sababu nilitoka Sinza nikahamia, nitoka kwenye chumba kimoja nikahamia sasa, nikapanda, nikawa na room mbili na store.
Kitu mzee, room mbili, store nini.
Ehe, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikahamia Kijitonyama pale, kuna frames zikawa ziko pale, nikumbuka sijui ilikuwa 70,000 kwa mwezi. Nikachukua saluni pale, nikanunua madraya nini nini, nikawa sasa na saluni yangu, sijui kusuka, sijui kufanya chochote. Basi nikamtafuta msichana mtaani pale Tandale, nikampata msichana Tandale, akawa anakuja na kuondoka.
Yeah.
Basi mimi nikitoka zangu kwenye machine naingia saluni.
Saluni.
Basi jioni nikawa nikiwepo pale saluni, yani lazima niwepo kwa sababu wateja walikuwa yani wakiwa hawanikuti wana nini, kwa hiyo wakawa wana enjoy ile mimi nikiwepo, yani hivyo, yeah.
Ukiwepo.
Akatokea Lucy Komba, alipotokea Lucy Komba ndo akanipenda. Akaniambia unajua wewe, yes.
Hapo hapo tunapataka nini? Ladies and gentlemen, kama ulikuwa hujui, hii ni story ambayo maybe ulikuwa hujawahi kuisikia. From sabuni tukaja kwenye kibanda hata kimoja, tuna print barua na nini na vitu kama hivyo. Kutoka huko tukaja kwenye saluni. Sasa tunaenda kwenye breaks. Kirudi ndio inakuja shughuli nzima mpaka tunaingia kwenye movie. Ilikuwaje? Yeah, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Tunazidi kupiga story zaidi na kujua mengi zaidi. Happy Women's Day. Shout out kwa wanawake wote ambao wana fight mpaka waweza kupata mafanikio all over the world. Lakini yote tisa design kama inabidi nipige story pia na watu wangu wa Mbagala ili kuwapa habari kuhusiana na Zakhem. Viwanja vya Zakhem pale design kama bonge la show lazima lifanyike pale weekend hii hapa, Jumamosi hapa. Lazima wote tukutane pale tuweze kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa wale wasanii wakali Bongo Flava. Anazungumzia Rostam, yani Roma pamoja na Stamina, afu Young Dee, Juma Nature pamoja na Nay wa Mitego. Show nzima inasimamiwa na Coke Studio kwa uangalizi mkubwa kwa kampuni kubwa ya Coca-Cola. Sasa unashindwaje kufika Zakhem pale viwanja vya Zakhem ili kuweza kuenjoy bonge moja la show ambayo inaletwa kwenu na Coca-Cola? Easy like that. So tufanye hivyo ili tuweze kuenjoy. Tumerudi mjengoni sasa, na tunazidi kupiga story. Ukakutana na saluni pale.
Okay, yes.
Yes, akaja
Nikakutana na Lucy Komba. Kutana na Lucy Komba akanipenda muonekano wangu, akaniambia unajua wewe ni karembo sana. Sema wewe yani unajiwekaje, sijui unajiweka kiumeume tu, wewe fanya hivi fanya hivi.
Gangster
Unakuwa msela sana bwana. Wewe mtu wa Arusha eh? Nikamwambia mimi Mchaga, mtu wa Arusha pia. Akasema okay. Sasa mimi na movie yangu, mimi nataka ucheze. Okay, sawa. Basi kweli nikacheza movie yake, nilivyocheza movie yake director, cameraman wakawa wamenikubali yani okay, utaweza. Basi katokea kuna movie moja ya Oprah, alikuwa anacheza Irene Uwoya.
Oh, yes.
Yes. Kwa hiyo akawa anatafuta mtu ambaye anafanana na Irene Uwoya. Tena nakumbuka nilivaa kofia kama hii. So ile sini moja tu nilicheza. From there Kanumba, Ray na Mtitu. Mtitu kuna baba alikuwa ni bosi wa Kanumba, wakanipenda, wakanisainisha movie 3 mfululizo, wakaniweka kambini, wakaniambia okay basi wewe tunaomba ucheze movie zetu na nini. Kwa sasa pale nikaanza Kuhang kwenye kazi zangu sasa ikabidi niwe na siendi ofisini tena, niko busy na movie.
Na movie, yes.
Yes. Kwa hiyo nilivyomaliza zile ndo nikacheza moja na Wema, nikacheza yani nikawa nimecheza cheza nyingine na Lulu.
Ikawa back to back sasa hapo.
Yeah, ikawa yes. Kwa hiyo from there alhamdulillah nikawa nimetoka, yani sijui hata nimekuwaje star, yani faster. Umeona, yani nili hivyo